Maombi ndani mwa maombi. Wewe unayeandika kichwa cha somo, lakini kichwa hiki kinaambatana na ujumbe unaosema hatua saba za urejesho. Hatua saba za urejesho. Maombi ndani mwa maombi, hatua saba za urejesho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina maana yake na iwe hivyo. Kwa nataka nisikie watu wanasema amina, utaitikia Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Kwa nini tunajifunza habari za urejesho? Na kwa nini tumesema maombi ya urejesho? Kwa ufupi unaweza kuandika maombi ya urejesho. Au unaweza kuandika maombi ndani mwa maombi, hatua saba za urejesho. Au unaweza kuandika maombi ya urejesho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa wewe ningesema amina yenye maana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio amina nataka kuisikia. Tunapojifunza habari za urejesho, tuna maana gani? Maisha ya mtu aliyeokoka, naweka msingi, yana mambo mengi ndani yake ambayo mambo haya yanawezekana yametokea aidha kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Na kanuni ya Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo alimwambia mwanadamu, enenda duniani ukamiliki na kutawala. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu ametuagizia tukamiliki na kutawala. Tukatawale nini? Tunaenda kutawala huduma zetu, kutawala maisha yetu ya kiroho, kutawala uchumi, kutawala familia zetu, kutawala furaha ya maisha yetu, kutawala ndoa zetu, kutawala kila kinachoshikilia maisha ya mtu ya kiroho na kimwili. Lakini kazi ya shetani, Biblia inasema shetani huwa ni mnyang'anyi, anaiba mambo ama anaiba vitu vya watu waliookoka. Bwana asifiwe. Katika kuibiwa huku, kabla sijaingia kwenye maandiko, nataka nijaribu kuweka msingi kidogo. Wako watu wengi ambao wameokoka, lakini maisha yao ni hali mbaya. Maisha yao hayafanani na uhalisia wa maisha ya wokovu. Ukitazama kila kutoka kwao na kuingia kwao ni mkwamo. Wanajaribu kuona ni namna gani wanaweza wakasustain maisha. Maisha yaendi. Kama watu mbinguni wanastarehe, sharti la kwanza tuanze kustarehe duniani. Bwana asifiwe. Kama watu mbinguni wanaimba na kupiga vinubi na shangwe, sharti tuanze kuona utukufu hapa duniani. Maana yake yako mambo ambayo lazima kama mtu uliyeokoka uwe nayo hapa duniani kabla ya huko mbinguni. Hiyo ndio ahadi ya Bwana. Lakini kuna watu wanaishi maisha ambayo hayafanani hata na uhalisia wa wokovu wao, na wameokoka. Kwa nini tunazungumza habari za urejesho? Urejesho wa kwanza ambao nataka niuzungumzie leo ni urejesho wa nguvu za kiroho kwa wale waliopoteza nguvu za kiroho kama Samsoni, sawa sawa na kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 28 mpaka wa 30. Urejesho wa kwanza anazungumzia urejesho wa nguvu za kiroho. Wako watu ambao hawana nguvu za kiroho. Hawana nguvu za kiroho. Ninapozungumza nguvu za kiroho, ninazungumzia nguvu zenye uwezo wa kushindana ndani mwa maisha ya mtu ya kiroho. Maisha ya kiroho, nazungumzia maisha ambayo hayaonekani kwa jinsi ya mwili. Maisha ya kiroho ndio yanaleta udhihirisho katika maisha ya kimwili. Huwezi kuwa na maisha sawa ya kimwili kama hauko sawa kiroho. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa sawa kimwili kama hauko sawa kiroho, kwa sababu kila kinachotokea katika maisha ya mtu kipo kiroho, kimwili ni matokeo. Niliwahi kuwafundisha nikasema ugonjwa hauonekani katika jinsi ya mwili, ila unaleta madhara katika mwili, matokeo yanaonekana katika mwili. Umaskini upo katika ulimwengu wa roho, lakini katika mwili ndo tunauona. Bwana asifiwe. Madeni yapo katika ulimwengu wa roho, lakini analeta udhihirisho katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana anasema huyu anadaiwa, lakini kudaiwa kupo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia ikasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Ndio maana leo hii ukidaiwa unaweza ukabadili hata njia ya kuja kanisani. Kama ulikuwa unapita njia nyeupe, unaweza ukashangaa unapita vichochoro, kwa sababu ni mtumwa. Kwa hiyo tunachozungumzia habari za urejesho, urejesho wa kwanza ni urejesho wa nguvu za kiroho katika maisha ya mtu kama Samsoni. Urejesho wa pili, nazungumzia urejesho wa afya na kupona kama alivyorejeshewa mfalme Hezekia. Unasoma kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitaenda kwa haraka. Ninapozungumzia habari za urejesho, kuna watu wamepokonywa afya zao.
Biblia inasema watu hawa wameibiwa, lakini hapana asemaye rudisha. Leo ya kupasa kusema rudisha. Kama ni afya katika huduma yako, rudisha. Kama ni afya katika ndoa, rudisha afya. Kama ni afya katika mwili wako, rudisha afya. Kuna watu wana magonjwa nyemelezi kila siku. Yeye ni mtu wa hospitali na vidonge, lakini ameokoka. Kwa nini ana hali mbaya mpaka leo? Kwa sababu hajarudisha. Leo tunajifunza habari za urejesho, sharti turejeshe tulivyopokonywa. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, tunaenda kurejesha utajiri na mali. Utajiri na mali, hivi vitu sio vigeni, lazima tuviseme kwa sababu ni vya kwetu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema amemeza mali atayatapika, naye Bwana atayatoa tumboni mwao. Mungu anasema waziwazi, amemeza mali nani? Lazima umjue ni nani aliyemeza vilivyo vyako, ambaye wewe umwambie avitapike. Ukisoma pia kitabu hicho cha Ayubu sura ile 42 mstari wa kwanza hadi wa 7, tunamwona Ayubu alikuwa na mahari, mifugo. Ayubu alikuwa na watoto, familia. Ayubu alikuwa na heshima. Ayubu alikuwa tajiri. Lakini ghafla ndani ya masaa machache kila alichokuwa nacho kikapotea. Kila alichokuwa nacho kikasambaratika. Kama wewe, inawezekana katika maisha yako ulikuwa na kila kitu ambacho kinachokufanya uwe mtu katikati ya watu, lakini baada ya kitambo kidogo kila kilichokuwa nacho kimepotea. Kwa kisingizio unasema, oh, maisha yamebadilika, hali sijui serikali imekuwa 1 2 3. Hapana, mama, umeibiwa. Kama umeibiwa, sharti ufahamu aliyeiba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo tunaenda kurudisha ni urejesho wa heshima na furaha. Utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yabes. Yabes. Nataka nizungumze na wamama hapa. Yabes alizaliwa. Wakati Yabes anazaliwa, mama yake Yabes alikuwa anapitia machungu. Yabes maana yake ni huzuni. Bwana asifiwe. Mama yake alikuwa katika hali mbaya ya mateso. Alivyomzaa kama mama alivyokuwa mama wengine, akamuita jina lake Yabes, maana yake na alimzaa kwa huzuni. Ile mtoto wakati anakuwa Yabes, anafikisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka anakuwa mtu mzima, furaha haijawahi kuwa kwenye maisha yake kwa sababu ni Yabes. Kumbe kuna majina ambayo mnaweza mkawapa watoto yanaonyesha uhalisia wa maisha yake yajayo. Kuna watu maisha yao yamejawa na huzuni kama Yabes. Hawana furaha. Kila wakati wao ni masononeko, kila wakati wao ni malalamiko, kila wakati wao ni huzuni. Lakini huzuni hizi sio kwa sababu ni huzuni ambazo za kujitakia, ni huzuni zenye sababu. Unashangaa anaishi maisha ambayo kila akijitafakari haoni kutoka. Anajaribu mlango wa kutokea lakini haoni mlango wa kutoka. Somo hili la leo limekuja kwa sababu ili upate mlango wa kutoka. Ningekuwa wewe ningeongeza amina yenye nguvu. Somo hili nasema lina sababu la kukufanya ukatoka, na leo utatoka. Kila kinachotamkwa madhabahuni kina maana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kutoka ni lazima tutoke, na leo tunatoka. Bwana asifiwe. Kuna watu wana huzuni za kiuchumi tu, uchumi ni mbaya. Baba kila akirudi kwenye nyumba amekunja sura. Mama anajaribu kumtafuta baba, baba haonekani kwa sababu amekunja sura. Yuko ndani lakini haonekani. Wapo. Ukimuuliza nini anakwambia, usinichanganye. Nimeshavurugwa sana, naomba sitaki kelele. Kwa nini? Kwa sababu ana huzuni. Bwana asifiwe. Wako baba ambao tabasamu lao halionekani kwa watoto. Watoto wakimwona baba akaingia nyumbani, wanatoka sebuleni wanaenda nje au chumbani. Hawatoki kwa sababu wanapenda, wanatoka kwa sababu hakuna kinachowafanya wawepo. Kwa nini? Kwa sababu baba akapoteza furaha, amejawa na huzuni ya moyo inayoleta matokeo ya hasira. Lakini ndani mwa urejesho, wewe mama uliopo, hata kama baba hayupo, unaenda kurejesha furaha katika familia.
Bwana asifiwe. Lakini urejesho mwingine ni urejesho wa utumishi wako, huduma yako. Kuna watu wana huduma kama kina Mama Genoviva, lakini huduma zao wamezifukia. Bwana asifiwe. Wamezifukia. Wakipiga hapa mbele anavizia siku Haika hayupo, neno anatoka. Lakini Haika akiwepo hatoki. Bwana leo anaenda kurejesha huduma yako. Bwana asifiwe. Kanuni ya kwanza ya mwanadamu, Mungu kumuumba mwanadamu ili amtumikie. Jiulize, unamtumikia Mungu wapi? Upo kanisani miaka nenda rudi, lakini kila siku kazi yako ni kutusikiliza. Bwana asifiwe. Haufanyi vibaya, lakini tafuta huduma yako. Hata kama sio kusimama, inawezekana ni kufagia. Hata kama sio kufagia, inawezekana ni kumlisha mchungaji. Hata kama sio kumlisha mchungaji, inawezekana ni kupamba kanisa. Kwa kila mmoja katika kanisa anacho cha kufanya. Hakuna aliyeumbwa bure na wala aliyepewa huo mwili bure. Umepewa kwa sababu, na sababu iliyopewa ni lazima uitende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mwisho kabisa ni urejesho wa ushindi wako. Bado sijafundisha hatua ya kwanza. Hapa naweka msingi kwa nini tunarejesha. Ni urejesho wa ushindi wako. Samueli wa kwanza sura ya 7, soma yote. Biblia inasema wakati huu wana wa Israeli walirejeshwa nyuma na Wamidiani. Wakati wa kupambana vita, Wamidiani wakasogea mpaka katika makazi ya wana wa Israeli. Kama wewe kuna watu wamekuteka, yani hali ni mbaya kiasi kwamba umerudi nyuma kiroho mpaka kimwili. Kama wana wa Israeli walirudi nyuma, mali zao zikatekwa, ardhi yao ikatekwa, wake zao wakachukuliwa, watoto wakabebwa, kila kitu kimetekwa. Lakini siku moja wana wa Israeli wakasema sasa basi. Wakati mtumishi wa Mungu Samueli anapanda mlimani kwenda kuomba, watu wakamfuata wakamwambia, Samueli, hali ni mbaya. Unapoenda kumwomba Mungu tukiwa tunapigana vita, mwambie Mungu atuonekanie vitani. Wakati ubaba anaomba, wana wa Israeli wanapigana kule vitani, wanataka ushindi, walimwambia. Ghafla Mungu akashuka jinsi alivyo, ikapiga ngurumo kama kundi kubwa la watu linakuja. Wamidiani wakafedheka, wakasema, tulisema wana wa Israeli wako watano, mbona kishindo kinachokuja ni kama wako bilioni za watu? Walivyosikia vile, Wamidiani wakarudi nyuma na kukimbia. Walivyokimbia, wana wa Israeli wakachukua mali zao, wakachukua viwanja vyao, wakachukua fedha zao. Kama wewe leo hii mwambie Bwana, ninarejesha, ngurumo itapiga na kila kilicho chako kitarejea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo, lakini nitaenda kufundisha hatua ya kwanza ili urejeshe. Unaweza ukaniangalia hapo, mwalimu, sasa umenifundisha habari za urejesho, narejeshaje? Nimefika hatua, nimeshaingia kwenye mkwamo, sielewi nafanyeje, sielewi natokaje, nielekeze baba, na nielekeze nafanyeje. Hatua ya kwanza ili urejeshe inasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Mambo haya sijawahi kufundisha, leo ndo mara ya kwanza nafundisha mahali hapa. Inasema usikate tamaa. Kama ulikuwa hujui kukata tamaa ni dhambi. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 18, nitakuwa nasoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Sura ile ya 18, Luka 18 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kuna wakati kwa jinsi maisha yalivyo, mtu anafikia hatua anakata tamaa. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukata tamaa. Hata mimi nilifikia hatua nilikata tamaa. Lakini nikakutana na mtumishi wa mmoja wa Mungu wakati niko nyumbani, akaniambia kukata tamaa, na kufundisha na wewe leo, kukata tamaa katika maisha ya mwanadamu kupo, lakini kukata tamaa kubaki ndani, ila nje onyesha hali ya kujikwamua kutoka katika kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu atawapatia haki wateule wake wanapomuomba usiku na mchana. Kama unataka haki yako, Biblia inasema eleza shida yako upewe haki yako. Unaeleza saa ngapi? Unamwambia Mungu wakati gani? Mungu anataka mtu mwenye kuomba kila wakati pasipo kukoma. Kwa kila wakati anataka umuitie.
Usionyeshe hali ya kusema sasa nimechoka. Kuna watu mnachoka mapema, kabla mjafikia wakati wa majibu yenu mmechoka. Bwana asifiwe. Ukimuuliza je, umefanikiwa? Anasema bado. Kwa nini umeacha? Ah, nimeshachoka. Unachokaje wakati bado hujakamilisha? Kuna watu, kuna mabinti wamejikatia tamaa, kuna vijana wamejikatia tamaa, kuna wamama wamekata tamaa juu ya ndoa zao. Anasema kuna mama mmoja aliyekutana naye, niko nahudumia mtu mmoja mmoja, wakati namhudumia akafika akaniambia, mtumishi. Nikamwambia nakusikiliza mama. Ni mama, mi bado mdogo tu, lakini ni mama. Ukiwa mtumishi unaheshimika na watu wote. Akanifuata akaniambia, unajua mume wangu nimemvumilia, huu ni mwaka wa 14, imefika hatua ninaishi naye kama kaka ndani, sijisikii chochote kwa sababu ya tabia zake. Bwana asifiwe. Unamsikiliza wakati wewe mwenyewe hujaoa, unapiga mahesabu, kumbe huko ndani ndio kupo hivyo, lakini unatulia. Anambia, he mama, kwa hiyo anafanya nini? Siku zote ukiwa mtumishi wa Mungu unakuwa kama daktari. Bwana asifiwe. Kwa sababu unabeba roho za watu. Yule mama anaongea kwa uchungu, analia, anasema imefikia hatua huyu baba analeta mtu hapa hapa ninapoishi, nimechoka. Bwana asifiwe. Lakini yule mama kuchoka kwake, nikamfungulia kitabu, nikamwambia soma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Akaniambia, mtumishi, unataka kusema nini? Hakuna maandiko ya faraja ambayo mimi siyajui kwenye Biblia, yote nayajua. Leo hii unaniambia nini? Nikamwambia unayajua, lakini nataka usome. Soma. Biblia iko wapi? Nikamwambia Biblia hapa, soma. Yule mama akasoma. Imewapasa kuomba mchana na usiku, wala msikate tamaa. Nikamuuliza, mama, huwa unaomba? Akaniambia naomba. Unaombaga lini na lini? Akaniambia mimi mtumishi, kila Ijumaa siku ya mkesha huwa anakuja kukesha, na kwenye kila ibada ya Jumapili na Jumamosi, kwa sababu tulikuwa na ibada za Jumapili na Jumamosi, kuanzia asubuhi zote nipo. Nikamwambia umefanya hivyo kwa muda gani? Akaniambia mtumishi, nimefanya hivyo zaidi ya miaka 3, lakini sioni matokeo. Nikamwambia ulivyokuwa unaomba ulikuwa unaomba nini? Nilikuwa ninaomba Mungu amsaidie huyu mume, aidha aondoke humu ndani nibaki peke yangu, ama huyu mume afe. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, sasa hapo ndio ulipochanganya mafaili. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kumuua. Na kwa taarifa yako inawezekana kila siku ndo anazidi kuimarika. Bwana asifiwe. Akaniambia una maana gani mtumishi? Mbona kama sikuelewi? Kapanda, anapopanda unashuka. Anambia sikuwa na maana mbaya. Maana yangu nilivyokuwa nasema hivi, nilikuwa namaanisha kwamba unapotokea changamoto, jambo la kwanza ulipaswa kumwombea toba. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninyi sio miili miwili bali ni mwili mmoja mliounganishwa kwenye madhabahu takatifu. Jambo lako ni la kwake, aibu yako ni ya kwake. Lakini nikamwambia tufunge mama, tukafunga. Wakati mwenyewe unajua kuna medical zingine unazitoa, lakini unakula mark time unasema what if akijatokea? Lakini Mungu anakutia moyo kitatokea, kwa sababu hujakisema kwa makusudi yako, ni makusudi ya Bwana. Yule mama tukafunga siku ya kwanza, baba ndo alizidi kucharuka, akahama kabisa na nyumbani, akaenda kuhamia kule kule alipokuwepo. Anakuja siku ya pili anasema, mtumishi, maombi yako baba amehama. Nikamwambia mama tulia, tuna siku moja. Tukaingia siku ya tatu, ilikuwa ni siku ya Jumapili, ndio siku yetu ya tatu. Nafanya huduma kule mbele na mchungaji, lakini akili yangu yote ipo kwa yule mama. Niko ni mfungo na mfungo nimefunga kweli. Naambia Mungu, ina maana mimi kweli utumishi ni bure? Naomba, niko madhabahuni. Wakati ibada imeisha, kuna siku niliwafundisha nguvu ya madhabahu. Wakati ibada imeisha, mchungaji kasha, mimi sijamshirikisha mchungaji wangu wala nini, kwa sababu kama mchungaji aliniamini akanipa ashes ya kusikiliza watu wenye shida, aliniamini. Ibada imeisha, niko na hali yangu mbaya. Wakati yule mama atasema tunafungulia saa ngapi? Tunafungulia baada ya ibada. Na ibada imeisha, yule mama yupo na alidondoka pepo kanisani. Nikaenda madhabahuni nikalala. Nikamwambia Mungu, umesema hupendi jina lako liaibike, na mimi nakusihi jina lako lisiaibike. Bwana asifiwe.
Wakati nimemaliza kuomba pale, niko madhabahuni sijatoka. Nikivizia inawezekana yule mama kama mume wake hajarudi asinifuate kwa sababu niko madhabahuni. Lakini ghafla yule mama akaja. Yuko serious. Siku ya tatu hiyo alipokuja akanisalimia, Bwana asifiwe. Nikamwambia mama amina. Akaniambia mtumishi, soma message hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikachukua ile simu nasoma message. Message inaandika Mama Janet uko tafuta. Jina mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ingekuwa wewe ningepiga makofi. Niliposoma ile message nilikuwa nina njaa lakini nikasikia kushiba. Nikamwambia sasa mama, funga safari zako nenda nyumbani, baba anakusubiri. Kama mlikuwa mwelewani miaka 14 leo nenda kajibebishe. Mama akafika mpaka ndani. Baba amefika, jambo la kwanza, mke wangu nisamehe. Nimefanya 1 2 3. Sasa hivi nahitaji kusimama na wewe mama. Kitendo cha kufika kabla mama hajaongea chochote. Mama neno alompa, twende kanisani. Inafika saa 12 jioni, mama na baba wanakuja kanisani. Na waona hivi, namtukuza Mungu, ongeza makofi. Kwa hiyo ndani mwa maisha ya mtu lazima urejeshe. Unarejesha kwa namna gani? Ni kwa kuomba tu. Lakini ili uombe, sharti la kwanza usikate tamaa. Kuna watu wamekata tamaa. Wamekata tamaa za maisha yao. Wamekata tamaa katika mafanikio yao. Kama Yusufu angekata tamaa, asingekuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazifahamu habari za Yusufu, sitazisema. Lakini yule bwana alipitia mikwamo na matatizo. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yakobo. Huyu baba Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka. Wakati Yakobo ameshajielewa, baba yake akamtuma, nenda mpaka mji fulani, kule ndo utaenda kuoa. Anafika, akaingia mpaka nyumbani kwa mtu mmoja anaitwa Labani. Anafika kwa Labani, akamwona binti mmoja anaitwa Raheli. Yakobo akampenda Raheli. Bwana asifiwe. Akampenda Raheli Yakobo. Baada ya kumpenda Raheli, Labani akamuuliza, je, utakaa kwangu hata miaka 7 ili nikupose binti yangu? Zamani watu uchumba ni almost miaka na miaka, lakini siku hizi miezi 3 tu tunavuta jiko. Lakini zamani miaka 7, miaka 5, miaka kadhaa. Yakobo kwa sababu alimpenda, upendo wa kweli unakusubiri. Lakini vijana wa leo ukimwambia biashara za kusubiri anakuona kama mganga. Unampotezea muda mwingi. Nisubiri. Ananiambia mpaka mwakani. Wewe unajua mimi nimevumilia vingapi? Vijana. Bwana asifiwe. Mwisho wa siku tunapata mapooza katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akakubali kukaa miaka 7. Biblia inasema kwa sababu alimpenda nani? Raheli. Ndio maana alikubali. Aliona miaka 7 kama siku, soma imeandikwa. Miaka 7 aliona kama siku moja vile, siku 7 years. Ilipofika mwaka wa 7, niliwahi kuwafundisha siku moja nikamwambia kuna watu mnafanya kazi, mnapaswa kuwa makini. Mnajihisi mnafanikiwa katika hizo kazi, kumbe mnawafanikisha watu. Na hao watu hawatakubali kuwaachia muende. Niliwaambia tunapozungumzia swala la zaka na sadaka, hakikisha kama unafanya kazi kwa Kaisari, unafungua biashara yako kama mtu uliyeokoka, ili Mungu abariki biashara yako. Unapofanya biashara ya mtu mwingine, anakulipa mshahara, unaenda kutoa zaka, hautafanikiwa wewe, anafanikiwa yule na biashara yake. Bwana asifiwe. Ndio maana unashangaa kila siku anakuambia, ndugu yangu, kwa nini unataka kuondoka? Kimbe bana, mimi unajua sasa hivi maisha, nataka nihame biashara. Nikamwambia, usiondoke, nitakuongezea mshahara. Kwa nini anasema atakuongezea mshahara? Kwa sababu anajua ukiwepo wewe kuna Mungu ambaye anayebariki anabarikiwa. Ndio maana hataki kuachia, kama Labani alivyokataa kumwachia Yakobo. Wakati Yakobo anafuga mifugo ya Labani, Labani mifugo yake ikaanza kuzaa mara mia mia. Mifugo inaongezeka, mifugo inaongezeka. Labani akalama time akasema, baada ya miaka 7 huyu jamaa anasema ataondoka. Ngoja nimfanyie visa, nimbadilishie. Ulipofika mwaka wa 7, wakati Yakobo anataka mke wake, usiku Labani akamfuata binti yake mwingine anaitwa Lea, akamwambia nenda kwa Yakobo. Akaingia kwa Yakobo. Yakobo anageuka usiku, asubuhi imekucha, kumbe sio Raheli, ni Lea. Kama wewe ulivyobadilishiwa, baraka zako zilipaswa kuwa Raheli zikawa Lea. Ni jambo la kiroho ambalo unapaswa kulielewa. Yako mambo ambayo inawezekana yalipaswa kuwa B yakawa A, yalipaswa kuwa A yakawa B, umebadilishiwa. Lengo tu ili uzidi kuwa katika mkwamo.
Wakati Yakobo ameona vile, moyo wake ukahuzunika. Kwa nini nimebadilishiwa? Kama wewe ulivyobadilishiwa. Inawezekana mume wako amebadilishiwa, yule ambaye amekuoa si yule wa leo. Ndio maana mnapendaga kusema mume wangu ulivyokuwaga zamani na sasa hivi tofauti kweli, umebadilishiwa mama. Bwana asifiwe. Hali ya kiuchumi umebadilishiwa. Ndio maana leo mnasema da, zamani mambo yalikuwaga kidogo, pesa ipo. Umebadilishiwa mfumo wa kifedha. Kama wengine wanahubiri vifo, sisi hatupaswi kuhubiri vifo. Kama wengine wanahubiri hali mbaya, sisi hatupaswi kuhubiri hali mbaya. Kama wengine wanahubiri njaa, sisi tunapaswa kuhubiri shibe. Kama wengine wanahubiri huzuni, sisi tunapaswa kuhubiri furaha. Ndio maisha ya mtu aliyeokoka. Biblia inasema Yesu Kristo akasema, mtawatambuaje watu hawa? Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao. Tutakutambua kwa matendo yako. Yale yanayodhihirika katika maisha yako ndiyo sura yako. Yakidhihirika matatizo, we ni mtu wa matatizo. Ikidhihirika shida, we ni mtu wa shida. Ikidhihirika taabu, we ni mtu wa taabu. Kwa lazima ujue yapi yakupasayo kufanya kama mtu uliokoka. Wewe ni tofauti na wale, ya kwako na ya kwao lazima iwe tofauti. Ndio maana kuna siku niliwahi kuambia kuna watu wamejikatia tamaa. Ndio maana utashangaa mtu anasema mimi kama ningekuwa sijaokoka, mimi Richard saa hii ningekuwa na gari kama 3. Huyo kashajichoka. Maana ana regret, anajutia wokovu wake. Anakuambia mimi kama ningekuwa sijaokoka saa hii nadhani ningekuwa kama Marekani hivi. Una matatizo. Nilipaswa kutegemea kusikia kama ningekuwa sijaokoka saa hii inawezekana atakufa, ningekuwa nimekufa. Bwana asifiwe. Ningekuwa wewe ningesema amina. Kwa hali ya kukata tamaa inawatesa watu wengi, especially waliookoka. Ili uweze kutoka mahali hapo ulipo, lazima utoke kwenye hali ya kukata tamaa, kwa sababu hata Mungu anayasikia maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki huwa ni maombi yenye ushindi, sio maombi yenye kushuka. Ndio maana Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. B inasema hawa wanainama na kuanguka, lakini sisi tunainuka na kusimama. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja hajasema amina. Bwana asifiwe. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa mambo haya yapo, na leo nimefundisha hatua ya kwanza peke yake, sitaendelea zingine kwa sababu nimesema ziko hatua 7. Nitafundisha hatua moja hii, inasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Kama baba amecharuka usikate tamaa. Kama watoto wamecharuka, kuna wazazi wamewakatia tamaa watoto. Unasema mtoto huyu ni shindikana, mtoto huyu haeleweki, tumejaribu kumfundisha lakini hafundishiki. Usimkatie tamaa, muweke mbele za Bwana, yeye Bwana ndiye atakayemuokoa. Biblia inasema aliyeianzisha imani ni Bwana na yeye ndiye atakayetimiliza. Biblia inasema yeye aliye juu yu juu ya yote. Biblia inasema yeye aliye wa dunia anena mambo ya dunia, afanya mambo ya dunia, lakini yeye atokaye juu yu juu ya yote. Kama Bwana aliye juu, yeye yu juu ya yote. Hata teso lako yu juu yake.